Gumzo Uarabuni.
Greetings bana, our subscribers, our followers, mafans wetu wote bana. It's another new day, it's another new week yenye imepita. Tumechambua vitu kadhaa kwenye Gumzo Uarabuni, one and only podcast. Podcast yenye kuna mavijana, mayouthman, inabeba wageto, wandonyo, matajiri, wote wanatoshea ndani from 254 hadi Middle East. Gumzo Uarabuni siku zote.
Gumzo Uarabuni bana, Red Pill hapo hivyo kwenye Gumzo Uarabuni, na hii ni episode ya ngapi? Episode ni ya 5. Manze, msisahau kutufollow kwa social zetu zote, YouTube msubscribe, na tunawapenda sana manze mafans wetu. Tunaruka kwa maana kwach.
Bana kuacha hapa first of his name bana. Kila siku tuna represent Gumzo Uarabuni na tunawakaribisha kwa episode yetu ingine. Na tunasema kila siku tunatoka kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati, representing bana kabisa.
Holande kama ilivyo desturi bana, like kaya pondi fire, jina kubwa lebo kubwa, Swale Matupa mwenyewe. Bana, karibu tena, follow, like, share. Hadi manzi yako watch naye mkiwa pale hivyo mkikumbana, sawa? Sawa lai.
Eh.
Na leo maana Red Pill mmepika nini na maana kuaje?
Ah.
Bana. Leo tuko na story fulani, ni story fulani imehappen tu juzi juzi. Hii story ya human trafficking yenye imehappen UAE. Bana, hii story ya Uganda wanasema wanataka yani wanasema watu wa Museveni hawafiki UAE tena kuanzia mwaka ujao. Mnaonaje story?
Wanasema majirani wameambiwa na King wa Dubs hapa kwangu si wadai.
Majirani hawatakikani tena.
Lakini unajua pia hauwezi weka ati ni fault ya msee ama ni fault ya mtu. Unajua kila mtu anatoka kwao akijua anakuja ku get greener pastures hapa hivi, anakuja kusaka, anakuja kuhustle.
Kweli.
Back of his mind ajue anakuja kufanya nini pase juu. Wengi wetu tunasainingi ma contract ama tunaambiwa kuna kazi fulani fulani unaenda kufanya, lakini unapata wale maagents wengi ama wale wenye wanakuita ni watu dubious, eh?
Kweli.
Ni watu wavako, watu wa mastori za jaba. Unapata msee ndio amekutengenezea visa yenye
Nakuleta Katari, nakuleta Dubs.
inakuleta Qatar, ndio visa ni original amekutengenezea inakuleta hapa, lakini yenye anakupatia, yenye anakuwai wewe, yenye unaona physically imeandikwa kazi fulani, na ile yenye yeye
Amekupeleka na rada ndio unakuja kufanya sio
yeye haja kuonyesha hiyo juu wewe umetoka huko na limit yako ukijua unakuja kufanya job X, ukifika hapa hivi unakuja kufanya job Y.
kwani wae.
Juu kama unacheki huyu mse, kwa mfano mse wa UG huyu, unacheki yeye ni aje? Yeye ana kwanza anasikia ana prey upon the poor in the society, unacheki, na ifanyiki peke yake UG pia.
But then inafanyika hadi maeria. Hii kitu imekuwa ikifanyika hadi maeria before hata tufikie UG.
Lakini
Kuna ile yenye ilikuwaga nini?
Mayu Mayu,
Maai Mahiu. Kwanza ile hata ilikuwa kuzidisha, ilikuwa mbaya zaidi juu ilikuwa watoi.
underage
Ilikuwa maanda giz wanaingizwa kwa hii shughuli ya kujiuza nini nini, lakini sasa unaona ile ganja yenye bado wanapata pale haiwa benefit wao, kuna mtu ana benefit from it, unaona. So ukiangalia hii riba ni kama inaenda, ni kitu inaenda kia price imekuwa
from
Lakini Matopo, nataka kuniambia watu wakitoka kwao, nataka kuniambia jimbo kwa wanakuja kupiga.
ni kitu
Wacha nikushow red pill. Imagine wajuangi, okay, most of them wajuangi wanakuja kupiga mboka gani.
Lakini mimi naona wanajua.
wajua, nitakwambiaje
Si ati hivyo, wewe nikuulize, hebu niambie hujai kuwa ho. Naambia unaenda kuwa ho dubs.
Unajua nini? Hizo mboka zao hata hakuna gati contract. Wewe unaambiago wewe fanyaje? Wewe kuja kuna mboka.
Unajua kenye mimi venye naelewa hiyo story yao hawa madem. Ilikuwanga wamekuja wera, lakini design wamekuwa wakifungiwa na ile expectation umekuwa nayo ni zero. So the only option unapata unasonga nayo. Desperation man inaweza kulead kwa vitu zingine man.
Umaskini inakufanya unakuwa very vulnerable mbaya sana.
Umaskini eh?
Lakini si uko na option bado unaweza kuara usifanye hiyo mboka.
Alafu sasa uko kwa nchi ya wenyewe utarudiaje mtaa?
Si sasa hao watu wanaweza kurudi, ukikwara kupige hiyo mboka si wanakurudisha.
Sasa hapo ndo penye shida iko.
Red Pill, acha nikwambia,
Wewe tayari umeshajua ni mboka gani unaenda kufanya hiyo mboka ya illegal hiyo, si ndio? Unajua watakuacha uende kwa expose.
Hawezi kuacha.
Ni tricky yo.
Ni tricky. Eh? Manze wanadamu tumeacha kuwa inhuman yani.
wajua ni aje ndio nakwambia ni aje. Red Pill nimekuja hapo hivi na contract nimekuletea aje. Red Pill nakuleta Qatar ama nakuleta Dubai. Sawa. Cleaner. Lakini ukifika hapa nimekuja nimekomboa building kama ile, sawa? Nimekuja niwafungie huko ndani. Nawaambia tu nitawapeleka Nitawapeleka mboka, msijali, nitawapeleka mboka. So inafika mahali yenyewe umechoka, una keroma, una nini, sasa inabidi yenyewe tu itakam na ikam, unaona? Kwa hivyo huwezi sema tu wanakuwa wakijua ile mboka wanatoka wanakuja kufanya from the word go, unaona? Juu hata kama ile ya Maai Mahiu ukiangalia ule mtu hiyo hawezi enda ati aintroduce kwa ile shughuli ati jukwaa kuko poa, unaona? So watu wanatake advantage ya umaskini, wanatake advantage of poverty.
Alafu hiyo advantage, akishachukua advantage of poverty, cha anafanya next ni kumanipulate maseke zako. Jua cheki kama huyu individual wa Dubs, unasikia cha inasemekana yeye alikuwa anafanya. Yeye akishafikisha pale hivyo, siku za kwanza mbili ama tatu nne, anawapeleka mashopping manini. Wewe hujaicheki zile ma building za Dubai, man. Wewe hujaicheki Qatar venye nakaa, wewe hujaicheki metro venye nakaa, wewe hujaicheki maji ikijirusha hivi kwa hewa. Wewe unapiga mapicha hapo unadai venye hapa hivi live it ni shavaa. Yaani kila kitu iko
Unakuwa tamaa, unakukala ka tamaa fulani, alafu unasahau ile ni dent.
tamaa fulani yenye unajua ni aje hivi ndio itakuwa.
Unajua the moment amespend kwako kwa hapa, you already ni dent.
Hakunanga vitu za sare hii dunia, lazima ulipie in one way or
Hajakurudisha maziwa.
Lakini mimi naona kwani hii story ilikuja ikajulikana aje?
another.
Si lazima kuna mde mmoja aliona ame enough is enough ndo akaamua kutoboa. Ama
Sasa hii story ilicome up kwa huyu dem mmoja mwenye alichukuliwa documentary na BBC. Ndo akakama akachapia na hiyo story, anaongea venye walikuwa wanapelekwa mapimping out of nini nini. Alafu the funny thing ni guys unajua venye anajitetea. Anasema madem ndo alikuwa anamsumbua.
na sine bado hiyo ni possibility.
Ni possibility, ndio maana anasema hii story lazima ina two sided.
Wacha nikwambie aje, unajua it's possibility aje.
Yeah?
Red Pill kuna kitu mnasahau. Umenileta mboka. Takosaje kukusumbua? Nimekuja nimepiga wiki sijaingia mboka. Pamere pale mtaa inajuaje nilienda mboka? Obviously mwisho inadai nini? Maziwa.
Obvious.
Unaona?
Kama
So lazima nitakusumbuaje? Cheki screamer, mimi nipeleke mboka. Ulinileta hapa mboka na sijaenda mboka, lazima nitakusumbua. Juu kenye ilinileta ni mboka.
Oh, mimi nilikuwa nadhani hata walikuwa wanamsumbua akiwa area bado.
Ah, wakiwa tu.
Ah, hapa.
Akiwa huku
Alafu unajua despite,
Sasa umenifungia kule, ile shopping umenipigia ndio ya minye imekuja imeisha. Niko tu siendi mboka, niko tu kwa kiroom, sijui nje vile kuna kaaga. Takosaje kukusumbua?
tricky, tricky sana.
Sasa lakini bana, binadamu amegeuka wanyama bro yangu.
lakini bado unajua kuna mademu wamefaidika na hizo shit. Huwezi mwambia afanye bi zingine.
hawa wako,
Wako
Eh, lakini hizo ziko extreme, man.
lakini
Ukisikia huyo dem alikuwa na banja nini, baka tuna wanakuwekea ma shit bana kwa mdomo. Yaani kuna wase, baadhi kuna masai kwa hii dunia.
ayo, nasikiaga kila kitu nadhania ni content bro yangu.
Walai.
Watu wanasikia tu in the name of content bro.
Kuna msiani analipa watch hiyo shit.
Hizo ni fetish zao.
Eh?
Ngoja.
Watu wanafia tu siku hizi kabaridi mkisemaga ni content.
Watu
Watu wanataka wanapiga malike milioni bro yangu. Sasa hiyo mtu alishakatupa. Sawa.
Sasa,
lakini hata kama unasema ati watu wengine wanaweza kuwa wanapenda hiyo kitu, haimaanishi hata kama watu wengine wanapenda hiyo kitu inafaa mtu aigeneralize aekelee ati kila mtu anapenda hiyo kitu.
Bana.
Kuna mademu hapa nje wako na heshima zao kivyao.
wako
Wako wenye wanajiheshimu
Kuna mademu wenye
na tunawa respect
na wanajitambua
mbona
sana.
kivyao.
unacheka, mbona unacheka?
Sijui nashangaa, unajua nyinyi mnasema ati mademo kona hiyo. Wako na heshima huku nje. Wakiwa kwa hizo marumu zao huko hivyo ndani hawana adabu wasichana.
Behind the curtain.
Eh?
Unajua?
Behind the curtains. Ni sawa, lakini unaona after all personality unajua una portray mbele ya wase.
Ati?
Personality una portray mbele ya wase.
Eh. Eh.
Eh, lakini huwezi niambia umechoma nyuma ya curtain tena kuja mbele ya watu umeban.
Kuna watu wako na personality 13 ama hujui. Kuna watu wako na personality kibao buda.
Bora kwa hizo 13 isikuwe negative.
Eh.
Sasa kuambiaje? Ni kama sasa wewe unakuwaga nje kwenye ile gwanda yako ile suti yako, uko hapa hivi casual. The same.
Sasa si hivyo ndo personality inakuaga. Kuna mtu ako na hiyo, kuna mtu akiwa hata wewe. Kuna mtu si ni ukweli hata wewe sahi kuna mtu anajua ni mtu mpole.
Kweli?
Kuna mwingine anajua wewe labda wewe ni mtu unaona?
Ni kichwa mbaya.
So personality ni tofauti. So hiyo
Sina ina depending na understanding bado ya mtu. Vile mtu anakuelewa na vile anakujua. Juu si kila vile screamer ananijua si vile wewe unanijua.
Alafu unajua kitu kama human trafficking.
kweli.
Wewe unaweza niambia unajuanga kitu kama hiyo inaweza kupata side effect kaa gani? Wewe kama tuseme kama huyu individual, wewe unafikiria penye kulingana penye muona hii live it. Unafikiri mtu kama huyu anapitia side effect gani kwa life yake yani?
Wale side effect pande yangu mimi yenye naona sana sana ni mental. Unaona mentally
PTSD labda.
na mentally ile kitu inamchapanisha vibaya sana.
Eh,
Lakini to be frank, nyinyi mnaweza dhani huyu msee anakapitia, huyu msee anaishi life bro.
Lakini
By
same gani?
si
the time wacha tukwambia
The person mwenye anafanya trafficking. Usione huyo jamaa anawaonea huruma. Yeye by the way, yeye anaona ganji mbele kushinda
si sasa si tunasema
hiyo ni kweli, hiyo ni
ubinadamu yani. Yani yeye haoni ati unaumia, yeye anaona ganji after umeumia.
sasa tunaangalia pande ya victim.
Na
Si ndio?
Wewe pande ya victim rada.
anataka kesho uamke. Pande ya victim, acha nikushow pande ya victim, okay, kuna wale wanichukulia ni kama biz bro.
Unajua by the time ifike unaichukulia ni kama biz, utakuwa umetumika. Kuna mahali ulianzia ndio ukuje ui accept. Juu si wote wata accept, tutaleta madenge kio. Si wote kio wata accept.
na unajua
Si kioo wote wata accept.
Kuna wenye wataishi na ma depression, ma trauma,
trauma
Lakini unajuanga hizo trauma zinakujanga after umekaa hivi chini ukajiangalia ukajikumbuka, ndo unakuwa like manze
lakini anaidunga tu.
Lakini unajua hii story iko na side mbili.
sifanyi fiti.
Nyinyi mnaweza kuwa mnahurumia madem ati mnaona ati ni, si ndio?
Na wako sawa, naona hata mmechoma biz.
Unajua kuna inafikaga mahali kwa maisha buda, una mboka una nini, unasema mi mboka yote naweza piga
Nakwambiaje? Mali yote kuna kuwaga na advantage, kuna
disadvantage. Sasa si ndo nakwambia hao mademu wanaweza kuwa wanapenda hiyo shughuli. Wewe unahurumia na yao ndo nakuhurumia.
ndio nasema aje, hata kama ndio wanapenda ile shughuli out of so, si wote yani wameikubali ile shughuli kama
Ni kama
100% ati sasa
mboka.
Obvious, hata mi niko
ameikubali.
wengine wanakubali juu kosa option.
Kuna wale bado wanaona inamuumiza, unaona,
sure wote wenye wanafanya hakuna mwenye anapenda hiyo mboka. Ni ile wanafanya for the money.
Exactly.
Eh, for the bills bana. Hakuna mtu anaweza piga hiyo mboka juu anaipenda.
Lakini bado maana kwacha kuna mahali unasikiaga inafikaga. Kwanza acha tukunywe chai kidogo, si ndio?
Yeah.
Kunywe maji ndio turudi yako. Kuna mahali unafikaga kwa ile life inabidi umejiokoa, si ndio?
Si ndio kama vitu zinaenda mbaya bana, inabidi umejiokoa.
Unajiokoa na ile kitu yenye uko nayo, the possible way yenye uko nayo, si ndio?
Unakufa na hiyo moja hiyo. Hiyo moja unakufa nayo.
Sasa unasikia pale 254 Kanairo. Hii riba mimi niliiona mneti mneti tu, lakini ilinibamba. Sawa. Hawa mandugu zetu wenye wanakaga kwa street, mi siwezi waita street children juu hakuna siku kwenye street maiza mtoto.
Yeah, hakuna.
Hakuna
Kweli kweli.
Ama hiyo ni kweli.
siku kwenye street maiza mtoto, ni mandugu zetu, ni madada zetu.
Sita. Kweli.
Yenye iliwapeleka kwa street ndio wao wenyewe wanajua, si hatujui.
Lakini street ijaizaa mtoto.
Sawa. Street haijaijifungua mtoto ikaenda maternity.
Kweli kweli.
Sawa. Sasa wale mandugu zetu wamekuja wamegrabiwa na makanjo, sawa.
Na nilo
Unaona? Kama wamegrabiwa sawa, mana skrima.
Eh,
Wamerushwa ndani ya kirai na ikapigili.
ikapigiliwa.
Sawa, ndugu akapiga hesabu.
Hiyo chenge
Sasa hapa mimi yenyewe nikienda ndonyo, nani anakuja kunitoa?
anakus.
Anako. Sasa hapa hivi mimi kenye niko nayo naweza jiokolea nayo. Ai, mimi labda niachilie. Mimi labda nishonde.
Akajifanya Fiat.
Pana
Alishonde wakajipaka mwili mzima na wakapaka gari.
hadi watoi.
Hadi watoi.
Yaani kila mtu kwa hiyo kirai alikuwa mpaka kwa shonde.
Eh, one calculated move.
Sasa we kama sanse. Sasa we kama sanse.
Eh.
Sasa unajiuliza sasa.
Anapeleka wapi?
Umeshawashika, sasa utawashika tena.
Sasa wacha susikia atakuwashika tena.
Eh.
Ah, sasa unasikia ncheke wewe uonaje wale makanjo tu unajua pia hujifanya mafia. Ah, hii mambo kidogo hii wamepiga nini zima moto.
Eh,
Sawa.
kamini.
Eh? Sikuja hiyo shashonde.
Wacha.
Watu ndaka. Sawa.
Yaani hao sasa wali ni msee mmoja alidenki ama ni
Yaani watu wote walidenki wote.
Walidenki wote.
ay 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 ay.
Alafu hapo juzi magari za kanjo venye ziko na manini? Ziko na mawaya mesh kama za
Waya
Mawaya
kuchoma mahindi. Sasa ikabidi ile kitu ya maji moto ile ipiganishwe hapo ndani waoshe.
ndani waoshe.
Wakiwa ndani zile kuoga.
Wakiwa ndani.
Unasikia mtu imewaosha. Ai, mandugu zetu ni kama walikuwa wamekula mzuri.
Walikuwa na backup.
Eh. Walikuwa na backup. Lakini nakwambia dunia man, imefika mahali hata sielewi.
Ukipata chance ya kujiokoa bro wangu, hata kali kujishondea jishondea.
Eh?
Hiyo ndio itakuwa kwa.
Walai kuliko ingie neti.
Kula mzuri.
Walikuwa kila mzuri. Wale walikuwa na ma MBs, wana download tu. Season 1 inaisha, wana download season 2.
Unasikia unasikia ni wamepiga hapa, wamepiga hapa, ai.
Na Abjan nao waliachiliwa.
Ai, wakaachilia tena na wakajipaka
Ndio. Wakajipaka tena season 2.
Manzi, lakini situation man, situation ilizafanya ufanye vitu zingine.
Unasikia ilibaki ni aje? Tokeni muende na hiyo shonde.
Tokeni tu waje.
Wakaachiliwa.
Eh.
The children to the streets.
Lakini mbona wanashika hao mavijana?
They are our own children, our own brothers.
Hiyo
Like, but this sijaelewa.
Mbona wanashika hao mayouth? Mbona walikuwa wamefanya nini?
Sasa si unajua kuna huyu anko wenu content creator mnasemaga ati sijui ni leader, leader, leader saa ngapi?
Huyo bombo clad.
Yeye ndo aliwashika.
Huyo mkisi.
Kwani nani anafanyaga hizi shughuli?
Musiria naye.